Okay, ni wakati mwingine tena tunakutana katika channel ya Richstar. Nipende kutoa shukrani za dhati sana kwa watu wote mnaokuwa mkinifuatilia mpaka hatimaye nimeweza kufanikisha kufikisha zaidi ya subscribers 3000. Najua ni kitu ambacho si kirahisi. Nashukuru sana kwa support yenu wote mnao view na kushare, mnaoweka maoni yenu kwa ajili ya kwa namna moja au nyingine niweze kuyafanyia kazi ili tuweze kusonga mbele. So baada ya utangulizi huo wa kutoa shukrani, siku ya leo na tutorial moja nzuri na hakika itafurahisha kila mtu. Na siku ya leo nitaonyesha jinsi gani tunaweza tukadesign simple animation ya product yako. Na mimi nimetumia product ambayo ni simple, ambayo ni common, inajulikana. Nimetumia smartphone. Kwa nitaonyesha kwa haraka haraka baadhi ya hatua mbili tatu nilizozifanya mpaka kuweza kufanikiwa kitu kama hiki. Kwa hiyo twende tuhamie sasa katika tutorial yenyewe. So hapa katika programu yangu ya Adobe After Effects unaweza ukaona inaonyesha kwamba kila kitu tayari nishakidesign. Kwa nitakachofanya nita close, then tutaanza upya project yetu. Sasa kitu ambacho nimekifanya ni kwamba nimefungua Adobe Photoshop nikaanza kuchora vitu vyangu. Na unaweza ukaona hizi ni vitu ambavyo nimevichora kwenye Adobe Photoshop. Nilishafanya tutorial jinsi ya kufanya kuchora vitu kama hivi kwenye Adobe Photoshop, lakini najua ni kitu ambacho cha kawaida tu, ni kuna background hii, nikaja nikabadilisha nikaweka hicho, nikaweka kivuli, nikakichora, nikaandika neno galaxy hapo hizo, nikaja nikaweka price, kundi hiyo kundi ambako ukiingia kwenye price unaweza ukaona kuna price na nio, afu kuna rectangle hiyo nimeichora. Na kwa vitu vingine navyo ni hivyo hivyo. Kwa hiyo baada ya kufanikisha zoezi la kuchora hii, sitaonyesha jinsi ya kuchora kwa sababu kuna mamia ya tutorials zinazoonyesha jinsi ya kudesign poster kama hii. Yaani ni kama poster lakini tutaenda kuifanyia animation. Kwa hiyo baada ya kuchora vitu kama hivyo nikaenda nika save. Baada ya kusave nikaenda kwenye Adobe After Effects nika double click hapa. Baada ya ku double click nikaenda kwenye ku input layer yangu, ambapo nikaenda kwenye Samsung, kwenye footage nikabadilisha nikaweka retain layer size, nikasema input. Itakuletea kama hivi, wewe utachagua menu ya kwanza ambayo ni editable layer style, ukaweka okay. So baada ya kuweka okay, nita double click hii. Unaweza ukaona sasa hapa imefunguka na layer zote zimekuja hivi. Na uzuri layer nilivyoziweka hivi ni kwamba niliziweka katika majina. Kwa hiyo ni rahisi kufanya animation kwa sababu unakuwa unajua layer hii ni jina fulani, hii ni jina fulani. Kwa hiyo kwa haraka haraka nitakachokifanya nitaenda kwenye layer ya S8 ambayo hii S8 ndio layer ya simu yetu. Umeona kama hivyo, unaweza ukaenda huku ukaenda huku. Kwa hiyo sisi tunataka tupeleke juu na chini. Kwa hiyo nitakachokifanya, nitaenda kwenye composition. Composition yangu nataka iwe na sekunde 8. Kwa hiyo nitaweka okay, sekunde 8. Hapa nitaweka 0 0. Nitaweka okay. Nitaziselect zote. Sasa hapa kwa sababu itatusumbua inabidi tufanye hivi. Itatusumbua kuna kitu. Nenda kwenye composition, weka sekunde 8, weka okay. Baada hapo nenda kwenye ku input, nenda kwenye Samsung afu weka hivi. Input weka hivyo. Kwa maana gani? Hii yenyewe automatically ita detect sekunde 8. Kwa hiyo haitatupa shida katika kuongeza ongeza urefu na upana wa hiyo. Kwa Kwa hiyo kitu ambacho kinafuata hapa nitakachokifanya ni kwamba nitaenda kwenye layer ya S8 kama nilivyosema hapo awali, nitaenda kwenye position, nita separate dimension, then nitaenda kwenye Y position, nitapeleka mpaka kwenye sekunde 1, nitaweka keyframe, nitarudisha nyuma, nitaishusha chini mpaka hapo. Kwa hiyo nitabonyeza au nitaweka easy easy, itakuwa kama hivi. Kwa motion yangu nataka kidogo iwe tofauti, nitasogeza hivyo ya kama hivyo. Naona inawahi sana, kwa hiyo nitasogeza hivi, nitabadilisha graph editor, nitaenda kwenye value, kwa hiyo itakuwa ni kama hivyo unavyoweza kuona. Okay, kwa nataka iende hadi hapa, then baada hapo iende mpaka kwenye 4, isogee taratibu kwenda juu kama hivi. Then baada hapo kuanzia kwenye 7 nitaweka keyframe kama hivi mpaka kwenye 8, nitaipandisha juu kwa spidi kama hivyo mpaka juu kabisa. Umeona kama hivyo. Kwa nitakachofanya nitaenda kwenye graph speed editor, nitaipeleka hivi. Nadhani hapa itakuwa ni kama hivyo, inakuwa na fluid movement. Nadhani kuanzia hapa hii fluid movement ishuke chini kidogo, yani haitakiwi iwe static kama hivi. Kwa hiyo itakuwa ni kama hivyo, unaweza ukaona. Okay, kwa kwenye upande wa smartphone tushamaliza kufanya animation. Sasa hapa chini unaweza ukaona kuna kama weusi hivi. Hiki ni kivuli, ni kivuli. Kwa simu itakavyopanda juu na ibidi na kivuli kipande juu. Kwa hiyo utakachofanya ni kwamba kivuli nacho kitabidi kipande juu katika spidi sawa. Kwa katika kufanya hilo tutaenda kwenye kivuli, tutashika hii waya, tutalinki kwenye Samsung hivyo. Kwa ikishuka ikipanda na kivuli nacho kinapanda na kushuka. Hapo manake tumefanya parenting, tumeparent, yani tumelink kama hivyo. Lakini kivuli nitakachokifanya kuanzia kwenye sekunde ya pili, nitaenda kwenye kivuli, nitaenda scale, nitatoa hii proportional constraints, nitaikata, nitaweka scale, then nitarudisha mpaka kwenye at least hapo, nitaweka 0, scale nitaweka 0, then nitaenda nita right click, nitasema easy easy, nitaweka hapo hivyo. Kwa kivuli chetu kitakuwa kama hivyo. Nitaweka hapa 30 kwanza, kwa itakuwa ni kivuli kinaenda slowly, inabidi kiwe faster, inabidi kiwe faster hapa hivi, no sorry, kama hivyo. Okay, it's okay. Okay, baada ya kufika hapa sasa, kuanzia hapa karibia na sekunde ya pili, tutataka hili neno la Samsung nalo lifanye maajabu yake.
Kwa nitakachofanya tena kwenye neno logo Samsung, nitakachokifanya nitachora layer mask yake kwa ajili ya kufanya clipping mask. Nitaishika hii, nitaishusha chini mpaka juu ya neno logo hapa. Kwa hiyo yuko chini, yuko juu. Kwa nitabonyeza hapa switch toggles, nitaenda kwenye normal, nitaweka luma matte kama hivyo. Kwa nitaenda kwenye position, nitaweka keyframe, nitarudisha nyuma kidogo, nitapandisha juu kama hivi, nita right click, nitaenda easy easy, nitafanya hivi. Kwa hiyo itakuwa ni kama hivyo unavyoweza kuona. Kwa hiyo tutavizia hapa ndio inafika. Kwa kama inafika hapo, inabidi tufanye huyu tumrudishe hivi kama hivi. Kwa hiyo itakuwa ni kama hivyo, lakini inaenda very fast. Inabidi iwe na smooth movement kama hivyo. Ifika hapo tumeshamaliza hiyo. Tunaenda kwa mwingine ambaye ni price 1. No, tutaenda kwenye Samsung hizi mbili. Kwa hiyo tutakachofanya ni tutafanya trick ni ile ile. Tutaenda kwenye shape, hakikisha huja select layer yoyote, utachora shape hapa hivi. Then utaishusha chini mpaka sehemu ya neno Samsung Galaxy. Umeona? Kwa hiyo utaishusha chini hapa hivi, then utai control D kuduplicate. Baada hapo utachukua hizi zipo mbili utaisogeza hapa hivi. Kwa hiyo huyu Galaxy utaenda alpha matte na huyu Galaxy utaenda alpha matte. Sehemu hizi inabidi uwe makini sana kwa sababu kuna watu walikuwa na complain natengeneza tutorial ziko very simple. Kwa hiyo nadhani tutorial hii watapata jibu kama natengeneza tutorial ambazo ni very simple au ni very hard. Kwa hiyo nitakachofanya nitabonyeza kwenye position kama kawaida. Nitaweka keyframe, nitarudisha nyuma kidogo, mathalani hadi hapa. Nitaenda kwenye, nitarudisha hivi, nitapeleka hapa tena, nitarudisha, nitaenda kwenye unit, nitaenda kwenye position, nitaweka keyframe, nitarudisha hivi, nitapeleka hivi nako. Kwa hizi zote nitasema hizi hizi, nitaenda kwenye graph editor, nitapeleka hivi, kwa kitakuwa kitu kama hicho. Nitatest nione zinavyokuja, lakini naona zinaenda faster. Kwa nitakachokifanya nitazisogeza hadi hapa kwenye sekunde ya pili kama hivyo. Ni hapa iko fresh. Nita offset kidogo kwa hawa nitasogeza hivi ili waweze kupishana. Itakuwa hivi, kwa itakuwa ni naona zinapishana sana. Nitarudisha, itakuwa hivyo. Okay. Kwa hiyo tunaendelea na tunaenda kwenye price. Kwenye price nitakachofanya nitacheza na scale. Kwa price 1 ni huyu, nitaenda kwenye anchor point, nitaiweka hapa anchor point center. Nitaenda na huyu, nitachukua anchor point nitaiweka center. Kwa nitaenda kwenye scale, nitapeleka mbele kidogo, nitaweka keyframe, nitarudisha nyuma, nitaweka 0, niangalie ninavyofanya. Okay, iko fine. Nitapeleka hapa, nitaenda kwenye price 2 nayo hivyo hivyo, nitaweka scale, nitarudisha nyuma, nitaweka 0. Baada hapo nitaenda easy easy. Kwa tukija ku preview hapa Kitatoka kitu kama hiki yeah. Lakini naona zinaenda haraka haraka, mtu hawezi kuziona vizuri. Kwa hiyo nitasogeza mbele hivi kama hivyo, iko sawa. Okay. Kingine ambacho nitakifanya ni kwenye hivi vilogo vidogo kabisa. Kwa nitapandisha juu kidogo niweze kuona. Nitaanza kwenye Android, nitachukua ka point, nitachukua hiki kipoint, nitakiweka center, nitaenda kwenye display, ka point yake nitaweka kwenye display center, nitaenda kwenye water, nitaweka hapa, nitaenda kwenye sensor, nitaweka hapa katikati, nitaenda kwenye RAM, nitaiweka hapa kati, nitaenda kwenye kamera, nitaiweka hapa kati. Kwa nitakachofanya nitaselect kuanzia kwenye Android mpaka kwenye kamera, nitabonyeza S maana yake scale, nitapeleka mpaka kwenye sekunde ya 3, nitaweka keyframe, nitarudisha nyuma na nitaweka 0 kama hivyo. Nita select wote, nitaenda easy easy, nitaweka hivi. Kwa hiyo itakuwa ni kama hivyo, lakini inaenda faster faster. Kwa hiyo nitakachotakiwa kukifanya ni hizi kuzisogeza hivyo kama hivyo. Anyway, sasa baada ya hapo tunatakiwa tujue ya kwanza ni Android. Ngoja nisogeze mbele. Ya kwanza ni Android, inafuata kamera. Kwa kamera nitaisogeza mbele kidogo kama hapo. Inafuata RAM, nitaisogeza mbele kidogo. Inafuata sensor, no, inafuata water, nitaisogeza mbele kidogo. Hii ina depend na wewe ulivyo arrange layer zako. Kwa hiyo ukitoka sensor inakuja sensor, inasogea ndani zaidi. Alafu kitoka hapo inakuja display, inazama ndani zaidi kama hivi. Kwa hiyo baadaye ukija ku preview animation yako kama hivyo. Kwa hiyo baada ya hapo utakachokifanya ni kwamba utaselect kuanzia kwenye logo mpaka kwenye kamera, utaenda uta right click, utasema pre-compose, utaweka okay. Kwa hiyo itakuwa ni kwa kitu ambacho utakachokifanya, utabonyeza control D, utabonyeza control D. Baada ya kubonyeza kwa control D, utabonyeza alt na bracket ya kufungua. Utasogeza mbele mpaka hapa, mathalani hapa, bracket ya kufunga, mabano namaanisha ya kufunga. Kwa baada hapo utaenda transform, no, utaenda time, utasema time reverse layer. Kwa baada ya kwenda time reverse layer, utaisogeza hadi hapa, itakuwa kitu kama hivi. Kwa huyu nitamvuta aanzie hapa, kwa itakuwa ni itaenda afu hapa itaondoka. Kwa hiyo okay, kama hivyo. Kwa baada ya hapo utaenda kwenye new composition, utaweka sekunde 10, utaweka okay. Baada ya hapo utachukua ya Samsung utaiweka, then utachukua logo nayo utaiweka.
Kwa hiyo baada hapo utaenda kwenye hii layer, utasema scale, utarudisha, utaweka 0. Utaenda kwenye graph editor, easy easy kama hivyo unavyoweza kuona. Kwa hiyo utacheza na graph editor mpaka utakapopata matunda au muonekano mzuri zaidi kutokana na wewe mwenyewe idea yako. Lakini hiyo ndio ilikuwa tutorial yetu ya leo. Kama hapo unavyoweza kuona nimeweza kuachieve. Kwa kama una swali, maoni, mapendekezo, unaweza ukaniandikia hapo katika sehemu ya comments. Lakini pia kwa wale ambao wanapenda kujifunza After Effects kwa undani zaidi, unaweza ukajipatia package yako ya tutorial ambayo utajifunza kwa undani zaidi, ambako nime explain graph editor inavyotumika, keyframe interpretation zinavyotumika na vitu vingi zaidi.